Yawe, tunainua mikono.
Hebu inua sauti yako pamoja nami, mshukuru Mungu kwa kinywa chako, lakini mwambie Bwana aseme na moyo wako katika ibada hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Heri wale walioitwa nyumbani mwako, maana siku moja nyumbani mwako na nyuani mwako yafaa kuliko siku elfu mahali pengine. Na sasa e Bwana, ujitwalie utukufu, upende kusema na kanisa lako, wala usinyamaze. Ujidhihirishe na nguvu yako ya ajabu, ufunue neno lako waziwazi siku hii ya leo. Ninamwombea mtoto wako aliyeko hapa, na ninaomba kwa ajili ya wale wanaoabudu nasi online, roho ya Elima, roho ya mpinga Kristo na roho yote ya kuzimu inayozuia katika mioyo ya watoto wako na katika akili na utashi na kuelewa sawasawa neno lako, e Bwana, hizo nguvu za giza tumezifungia nje katika jina la Yesu. Ruhusu akili na ufahamu na mioyo yetu ipate kusikia kutoka kwako. Useme na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze, na ibarikiwe siku hii ya leo katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Leo ni siku nyingine ya ibada ya Jumapili, siku ya tano, siku ya Bwana ya tano baada ya Pasaka. Ombeni katika jina la Yesu. Ombeni katika jina la Yesu Rogate. Ombeni katika jina la Yesu Rogate. Na wale wanaozaliwa katika juma hili ndio unasikia majina ya Rogate. Wapendwa mabibi na mabwana, neno ambalo tumepewa kwa mujibu wa kalenda za kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania ni kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Luka mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Luka mtakatifu mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja wao katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki zetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mwema Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe na libarikiwe jina lako Mungu uliye mtakatifu sana. Tokea zamani umesema na kanisa lako, haukuwahi kunyamaza. Hata leo ninakusihi kama uishivyo na roho yako ikaavyo, upende kusema na kanisa lako. Asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala.
Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako, mfalme wa amani. Na uwabariki watoto wako kwa pumzi ya neno lako, useme nasi sasa na milele. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Wapendwa mabibi na mabwana, neno la Mungu katika kitabu hiki cha Luka mlango wa 11 na mistari hii ambayo nimesoma ni sala ya Bwana. Inaitwa sala ya Bwana, na wakati mwingine tunaiita sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu na wakamwambia, tufundishe sisi kusali kama namna ambavyo pia Yohana amewafundisha wanafunzi wake kusali. Na ni sala ya Baba yetu ambayo kila mara tunairudia, inaitwa sala ya Bwana. Kila mara tumeiomba katika maisha yetu. Na katika siku hii ya mwaka wa kanisa tunapozungumza juu ya ombeni katika jina la Yesu, yaani Rogate, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania waliona vyema kuweka neno hili mbele yetu lituongoze na kuhubiriwa katika makanisa yote ya Lutheran siku hii ya leo, siku hii ya Rogate. Wapendwa mabibi na mabwana, katika sala ya Baba yetu uliye mbinguni au sala ya Baba yetu au sala ya Bwana kama tunavyoiita, lakini kama vile Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake, kuna theolojia pana sana katika sala hii ya wanafunzi ambao Yesu aliwafundisha kuomba, na ndio sala kuu katika kanisa letu na kwa Wakristo wote duniani. Ina theolojia na falsafa pana sana, ina mambo mengi. Kwanza, Baba yetu uliye mbinguni, na hapa Mungu anasimama kama Baba, tena anajielekeza mahali alipo kwamba yuko mbinguni. Lakini si hivyo tu, ufalme wako, jina lako litukuzwe, jina la Mungu litukuzwe katikati ya maisha yetu, na sio jina la mtu, lakini majina yetu hayawezi kuzidi jina la Mungu wetu. Jina lako litukuzwe katikati yetu. Ni theolojia pana juu ya jina, na tunapozungumza jina la Yesu lipitalo kila majina. Lakini pia ufalme wako uje, na tunazungumza juu ya ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Lakini pia falme na mamlaka za giza zinazoinuka wakati mwingine katika maisha yetu. Kwa hiyo kuna falsafa ndefu sana, habari ya riziki, utupe leo mkate wetu wa kila siku, juu ya riziki, Mungu anayegawa riziki. Na kama ukiamka asubuhi ukiona watu walivyo, hawa wanaenda huku, wanaenda kazini asubuhi, unaona wengine wanaenda mashariki, wengine wanatoka mashariki wanaenda magharibi, wengine wanaenda kaskazini, wengine wanatoka kaskazini wanaenda kusini. Wanapishana, magari yanapishana hata barabarani. Huyu anaenda kule alikotoka mwenzake ndio anakwenda kutafuta riziki yake. Unashangaa, mbona hakubaki kule kule? Lakini Mungu ni mtoaji wa riziki, na tungezungumza namna ambavyo riziki, maisha ya mtu na Mungu anavyoshughulikia riziki za watu, nafasi haitoshi. Lakini katika ibada hii ya leo, kwa sababu ya upana na falsafa na theolojia ya sala hii ambayo Yesu anawafundisha wanafunzi wake, na ndio sala kuu katika kanisa, lakini pia juu ya falsafa ya kusamehe, namna ya kusamehe, utusamehe kama sisi tunavyosamehe walivyotukosea. Kusamehe, yaani hiyo hapo tungefundishana kusamehe, kwa sababu kuna watu duniani ambao hawajui kusamehe maisha yao, na akikuangalia atakwambia nimesamehe lakini siwezi kusahau. Yaani huyo amekuhurumia mpaka mwisho. Na namna ambavyo msamaha, kama hauwezi kutoa msamaha kwa mwingine, uwe na hakika na wewe umefungiwa kwenye maisha ya kwako. Hauwezi kusamehewa na mbingu wala Mungu, kwa sababu umeshindwa kumsamehe mtu fulani. Na hata ninapoongea hapo, kuna mtu mwingine ananiambia, mchungaji, ishia hapo hapo, hujui alivyonichafulia, huwezi kuelewa alivyonijeruhi, huwezi kujua mchungaji, ufahamu tu maumivu niliyopata kwa sababu ya mtu fulani. Na hapa kwenye kusamehe, mpaka kuna watu ambao katika sala hii wanasali, Lakini Baba yetu uliye mbinguni wanafika hapo wanaruka kidogo kwenye hilo eneo, wanavuka wanaenda eneo la pili. Mimi nimefanya huduma ya kichungaji, nimekutana na watu wengi ambao wana kisasi, wana hasira, wana chuki mioyoni mwao. Anaambia mchungaji, nina mwaka wa 20 sala ya Baba yetu sijawahi kusali. Yaani kule kanisani ukisema Baba yetu uliye mbinguni, ninaenda. Lakini nikifika hapo kwenye utusamee, unisamee kama mimi ninavyosamee, hapo ninavuka kidogo na waacha hao wanaoweza kusamehe waendelee mbele. Kwa hiyo ni theolojia pana sana ya sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni. Wapendwa mabibi na mabwana, kwa namna ya kipekee na ya tofauti, wala sitafundisha hayo. Lakini asubuhi ya leo nataka kuzungumza juu ya mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ndio falsafa na theolojia anayotaka kufundisha hapa kwenye ibada hii ya asubuhi ya leo. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Your will be done on earth as it in heaven. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Your will be done on earth as it in heaven. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni mapenzi ya Mungu kutimizwa katika maisha yetu. Mapenzi ya Mungu. Your will be done. Mapenzi yako Mungu yatimizwe. Na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, alitakalo litendeke. Kuna wakati mwingine anasema ulitakalo litendeke hapa duniani kama huko mbinguni. Na hapa anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Your will be done on earth as it in heaven. Na hapa ninataka kuzungumza mambo machache ya kimsingi kabisa ya kueleweka. Na hapa nataka utulie kidogo, kwa sababu mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni yamebeba total life, yamebeba jumla ya maisha yetu. Na mimi nataka nikwambie kabla hata sijafundisha, maisha yako hayako hapa duniani tu. Maisha yako yako duniani na yako mbinguni. Na ukiishi, na unaweza ukaishi kwa mateso makubwa duniani kama unaishi kinyume cha maisha yako mbinguni. Mpango wa Mungu hapa duniani kwa kila mtu upo kutokana na mbingu. Mungu alimwambia Yeremia, kabla haujazaliwa nalikuona, kabla sijakuunga mifupa katika tumbo la mama yako nalikufahamu na nimekuita kuwa nabii. Kwa hiyo kuna watu wengine wanafikiri umeanzia maisha Manzese. Maisha yako hayajaanzia Manzese. Maisha yako hayajaanzia Kimara. Maisha yako hayajaanzia Mbeya, hayajaanzia Singida. Maisha yako hayajaanzia Kenya. Maisha yako yameanzia mbinguni. Na ukikutana na mtu anapambana na wewe Manzese, anapambana na wewe Kenya, anapambana na wewe Tanzania, anapambana na wewe Kongo, haelewi ya kwamba haujaanzia hapo, ulianzia mbinguni. Oh my God, oh my God, oh my God. Washindi wangesema amina, halafu angempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Na kitu ambacho nataka kufundisha hapa asubuhi ya leo, na falsafa na theolojia fupi ya mahubiri yangu asubuhi ya leo. Je, are you connected? Umekuwa connected, umeunganishwa maisha yako ya duniani na ya mbinguni? Unaishi kwa sababu ya mbingu zinavyokutazama au umevurugwa? Are we together? Punga mkono wako pamoja na mimi. Hebu punga nikuone kabisa. Yaani unaishi kama mbingu zinavyotaka uishi au umevurugwa? Maanake hapa duniani kuna kuvurugwa, alafu ukafika mahali ukasema bora liende. Na unaweza ukaishi maisha ya hivyo ya bora liende. Yaani ndani yako umevurugwa na dunia imevurujikiwa kwa kiwango cha hali ya juu. Kuna confusion sijawahi ona. Sijawahi ona. Kwa kuna watu wachache hapa ambao watajifahamu kwa hakika ya kwamba ni wao wanaishi, wao wanaishi mapenzi ya Mungu katika maisha yao, wanaishi wameconnect taswira na picha ya mbingu.
Na wao hapa duniani? Je, swali jingine la kujiuliza, kwa namna ulivyobatizwa ukawa Mkristo wa miaka mingi na pengine umeokoka na unavyonena kwa lugha au unahubiri, inaweza, au unaimba kwaya, na leo pia kwaya kuu ambao mnakwenda kwenye Kantate Domino, labda unaimba kwaya miaka mingi, are you connected? Umesoma, una master's degree, una PhD, professor, whatever, umeconnect na mbingu za mbingu? Moja. Mbili, je, inawezekana ukawa mtu wa maana kiasi hicho na ukawa na imani na ukajikuta kwamba haujawahi kuishi kulingana na mpango na mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Je, unaweza ukatofautiana hapa duniani na mbingu zinavyokutazama? Na is there any confusion? Kuna kuvurugwa hapa duniani na ukaishi maisha yako na mbingu zikawa zinakuangalia kwa jinsi unavyoishi maisha yako ambayo si yale mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Na ni changamoto ipi ambayo inaweza ikakutoa kwenye nafasi ya kwako? Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Je, wewe ni wewe? Unaishi wewe? Au dunia na ulimwengu umekusababisha uishi kwa sababu ya namna ulimwengu unavyotaka uwe? Maisha, na Waswahili wenzangu wanasema nimepigika mchungaji, na nimepigika hapa nilipofikia ni maisha. Lakini kuna watu wachache wachache wenye inner sight, wenye maono ya ndani ambao wanaweza wakafika mahali wakasema, mchungaji, hata nikijiangalia kabisa, yani hata nikikaa kwa utulivu ninajiona kabisa nilivyokuwa ninakuwa na maisha yangu niliyokuwa ninayatazamia na haya sasa hivi ni kifo na usingizi, si mimi. Kuna watu wachache ambao wana jicho la hivyo la kuona si mimi, na ni heri wale ambao wanaweza kuona si mimi. Na kama si wewe, jitafute mpaka ujipate. Are we together? Wamepiga makofi wachache ambao wanaelewa. Sasa nataka kuzungumza nini? Mapenzi yako yatimizwe. Katika Biblia neno hili mapenzi yako yatimizwe limeandikwa mara tatu, 3 times katika Biblia. Kama unaandika, naomba unukuu kwenye daftari la kwako, baadaye nitapitia hapa. Limeandikwa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 10. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 10, kama unaandika andika. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 10, na ninaomba kama unaweza kuniwekea pale kwenye notice board. Biblia inasema hivi: mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ni sala ile ile ya Baba yetu uliye mbinguni, your will be done on earth as it in heaven. Na jambo la pili, mstari mwingine ni katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 42. Mathayo 26:42, maneno ambayo Yesu aliomba pale Gethsemane. Yesu akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Na katika hicho kitabu cha Luka ambacho nimesoma, Luka 11 mstari wa 2. Wapendwa mabibi na mabwana, ninapozungumza hapa kama mapenzi yako yatimizwe on earth as it in heaven, mbinguni kama duniani na duniani kama mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa ninaomba utulie kidogo niweze kufundisha hapa theolojia ya mambo machache na falsafa fupi. No matter the anointing you have, haijalishi upako ulionao, haijalishi umetembea na Mungu kwa muda mrefu kiasi gani, lakini kama si muombaji wa mara kwa mara sala hii, na pale mwishoni nitafundisha kwa nini Yesu aliomba maneno haya na yakaleta impact kwenye maisha yake. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, na maisha yako ya elimu na taaluma, ya kuwa baba, ya kuwa mama, ya kuwa mwanaume, ya kuwa mwanamke, whatever, ni namna gani maneno haya yamebeba destiny za watu, na ni namna gani sala hii imebeba destiny za watu. Mimi nilikuwa nikiangalia nikajiuliza, nikasema oh my God. Nitaangalia watu wawili walioona mashaka. Na nataka nikwambie, you can doubt yourself. Unaweza kujionea shaka kulingana na maisha ambayo tunakutana nayo, changamoto tunazokutana nazo kwenye maisha haya, tangu mtu anazaliwa mpaka anakufa. Unaweza ukadoubt, unaweza ukajionea shaka. You can doubt yourself. Na tunapozungumza juu ya mapenzi yako yatimizwe, ulitakalo lifanyike mbinguni na duniani. Narudia tena kusema, haijalishi position ulionayo kanisani, nafasi ulionayo, wala elimu ulionayo. Taangalia watu wawili katika Biblia kama case study. Kwanza nitamwangalia Eliya na anointing aliyokuwa nayo, alafu nitamwangalia Yesu Kristo mwenyewe mwana wa Mungu ambaye na yeye katika bustani ya Gethsemane alijionea shaka, lakini akaomba maneno haya yaliyoleta sababu ya kanisa leo kuwepo. Kama si maneno haya Yesu aliomba, leo hakuna Ukristo wala hakuna kanisa duniani. Na ndio maana nataka nikuambie, you can doubt yourself. Unaweza ukajionea shaka popote kulingana na changamoto ambayo unakutana nayo. Na mimi sioni shida nikikutana na mtu ambaye amejionea shaka. Shida anahitaji, tatizo analokutana nalo anahitaji msaada, kwa sababu si mtu wa kwanza wewe kujionea mashaka. Wapo wenye imani waliojionea shaka, na nafasi hainitoshi. Ningezungumza hata habari ya Ibrahim na Sara, walijionea shaka. Sara akamwambia Ibrahim, uwezekano wa kuzaa tena haupo, biolojia imekataa na sayansi imekataa, tafadhali nenda kwa Hajiri ujipatie mtoto. Alijionea shaka, lakini baadaye mapenzi ya Mungu yalitimizwa. Ibrahimu akamwambia yule malaika, kwa habari ya Sara hawezi kuzaa tena. Malaika akamwambia, je, kuna jambo gumu asiloliweza Mungu? Sara mkeo atakuzalia mtoto atakayezaa taifa. Mapenzi yako yatimizwe. Sijui kama umeona mashaka ya kiasi gani kwenye maisha ya kwako, lakini nataka kuzungumza hapa kidogo juu ya Eliya nabii. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Lisikie neno la Mungu. Tasoma kwa haraka mistari michache. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda hifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Baba, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba yangu na kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamwambia, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda tena. Mstari wa 9, akafika kunako pango akakaa ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? What are you doing there? Unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii kwa upanga, na sasa nimesalia mimi peke yangu, nao wanaitafuta roho yangu waiondoe, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini nataka kusikia hapa, utaweza kusoma hiyo mistari mingine nyumbani. Nataka kuzungumza hapa ni Nabii Eliya. Nabii Eliya ambaye katika Biblia miongoni mwa manabii waliotoa unabii kwa nguvu kubwa, anointing level ya upako wa Eliya huwezi kuilinganisha na baadhi ya manabii wengine waliopo katika Biblia.
Ni level kubwa sana ya upako. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kutoa unabii siku zile, akawaua manabii 850, waganga wa kienyeji, manabii wa uongo Kalmanzira, waliokuwa wakitoa unabii katika nyumba ya Yezebeli, Yezebeli akiwa first lady wa nchi, wakati Ahabu akiwa mfalme wa Israeli. Na aliwaulia pale kwenye uwanja wa taifa, National Stadium, hapo alipoenda kuitisha moto ukashuka mbinguni, kwa sababu Eliya aliwaambia wale manabii, mtasita sita kati ya mawazo mawili hata lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu, basi mtoe dhabihu na sadaka. Toeni ng'ombe wawili, nipeni mmoja, ninyi chukueni mmoja. Halafu nitajenga madhabahu na ninyi muombe kwanza Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Wale manabii waliomba masaa mengi, hapakuwa na majibu. Lakini Eliya alipoinua mikono yake akaomba, moto ulishuka kutoka mbinguni. Na ndiposa Mungu akajidhihirisha wakati wa Eliya. Aliomba miaka 3.5, mvua haikunyesha juu ya uso wa nchi. Aliomba, Mungu akaifungua tena hiyo nchi na mvua ikanyesha. Alimfufua mtoto wa mwanamke mjane wa Sarepta, ambako Eliya alikaa ndani yake kwa muda wa miaka 3. Lakini pia alikuwa kwenye kijito cha Kerithi na alilishwa na kunguru, mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni. Mabibi na mabwana, Eliya amefanya mambo makubwa katika Biblia ambayo hatuwezi kuzungumza haya yote. Alilipa kisasi cha Mungu juu ya wenye mapepo watabirio kwa hila na uongo, nguvu ya upotevu. Unajua jamani, mkiona haya maroho yaliyopo huku duniani na mengine yanatumia Biblia, yanatapeli watu. Na huko Kenya mmesikia juu ya mauaji, makafara, watu wanauawa kwa kisingizio cha imani. Haijaanza leo. Na wakati mwingine wanaweza wakawa wengi kuliko wanaozungumza ukweli. Maanake mnaweza mkafikiri Ukristo au labda wanadamu wameharibika leo. Wala hatujawahi kuharibika leo. Hili jambo sio la leo. Manabii waliokuwa wanatabiri uongo kiasi ambacho Eliya akainuka kwa wivu wa Mungu, akamuomba Mungu kuwatia adabu hao manabii, kutokee njaa na ukame miaka 3.5. Walikuwa wengi na wenye fedha na wenye uwezo kuliko Eliya. Walikuwa 850 ambao walikuwa wanasimama mbele za Yezebeli na wanamtabiria uongo na wanasimama hivyo hivyo. Na Eliya aliposhindana nao, siku aliposhindana nao aliwaambia, ninyi mko wengi kuliko mimi, toeni sadaka, tafuteni ng'ombe wawili, mmoja wa kwangu, mmoja wa kwenu. Hawa manabii wapo tokea zamani. Na hayo maroho, hata wakati Eliya alipochukua upanga akawaua, kinachokufaga ni mwili, lakini maroho ya uongo hayafagi. Ndio hayo yalitoka kule kwa Eliya yakahamia Kenya. Na ndio hayo unayosikia huku Tanzania pia. Njoo na nywele za kisogoni, njoo na nywele sijui za ndevu za upande gani, njoo na kucha. Ni hayo. Naenda kwenye ibada una nywele. Ni kwa mganga wa kienyeji gani umeenda? Na this African spirit pia. Waafrika wanataka wakienda mahali warudi na kitu, yani wakienda warudi na kiudongo, kichumvi, vimaji, vimafuta. Na ukifanya hivyo kwa Afrika utawapata, kwa sababu ndiko baba zenu walikotokea. Sasa wewe inua tu mikono yako hapa, inueni na wabariki, mwende kwa amani. Amani hana hata vimaji, ana booster. Ana kitu kwenda kuboost. Ukienda airport ukiangalia pochi za kina mama kule airport, vitu vinavyochomolewa huko jamani, utacheka mpaka ambapo zikuume. Utakuta kwenye pochi mama amepiga wigi na dhahabu vizuri, hereni za dhahabu, cheni. Ngoja kwenye pochi sasa, angalia dada yangu, kama dada yangu ameanza kuangalia kwenye pochi yake. Utakuta kuna chumvi, kuna maji, kuna mafuta. Na kuna udongo. Utafikiri anakwenda kuunga mboga huko kwenye ndege huko anakoelekea humo ndani. Lakini vyote ni anointing, amebeba hivyo vitu.
Vya uongo vya kuwasumbua brain. Lakini haikuanza leo, wakati wa Elia. Sasa Elia alipambana na roho hizo, akawaua wale manabii kwa upanga, akamdhihirisha Mungu katikati ya watu. Na kumdhihirisha Mungu wa kweli katikati ya watu pia ni gharama kubwa, kwa sababu watu wanapenda uongo kuliko ukweli. Ni rahisi kumdanganya mtu akadanganyika haraka kuliko kumwambia ukweli. Alisema waziri mmoja mkuu wa Uingereza, sema kwenye siasa ni rahisi sana kumdanganya mtu na ukapata popularity kubwa, ukapata umati kuliko kumwambia mtu ukweli. Kwa wale ambao tunahangaika kuzungumza ukweli, tuoneni huruma. Shughuli ipo. Hawataki watu ukweli. Sasa Elia akawaua wale manabii wa uongo, akaifunga nchi kwa mamlaka ya funguo. Miaka 3 hakuna kunyesha mvua. Sasa baadaye siku zile alipofanya ile ibada kubwa namna hiyo, ibada kubwa namna hiyo ya mbingu kujidhihirisha, ndio siku ambayo Yezebeli anaambiwa manabii wako wote waliokuwa wanapiga mapambio ikulu wote wameuawa. Na nani? Na Elia. Akaandika memo, waraka wa mateso, akautuma kwa Elia, akaapiza yale maneno, akamwambia leo utakuwa pamoja na roho za hao watu uliowaua leo leo, aishivyo ninaapa kwa miungu yote nitakuua. Kiapo cha mateso. Sasa Biblia inasema Elia akadoubt, akaenda jangwani, akafika chini ya mretemu, akajiombea kufa, akalala chini ya mti, akajiombea maisha yake afe. Akajilaza chini ya mti akasema, yatosha Mungu, uiondoe roho yangu, manake mimi si mwema kuliko watu wengine wote, kwa sababu tazama nimejitahidi, lakini mimi nimeshindwa, nanyosha mikono yangu. Watakatifu wanapokata tamaa duniani, au watu wenye haki wanapokata tamaa duniani. Sasa mimi sitaki kuzungumza hayo. Nachotaka kuangalia hapa, nataka kuangalia namna ambavyo Elia ali give up, alikata tamaa ya kuishi hapa duniani. Na tunachokiangalia mapenzi ya Mungu ni nini? Alijiombea afe. Ukumbuke aliomba mbingu zifungwe, zikafungwa miaka 3 na nusu. Aliomba moto ushuke, moto ukashuka. Aliomba kufa, Mungu akagoma. Kwa nini? Aliomba kinyume cha mpango wa Mungu. Sasa ndio hapo nawaambiaga jamani, ukiona maombi yako hayajajibiwa kwa kadiri ulivyoomba, usimnunie Mungu. Mungu anajua kitu ambacho atakifanya kwa ajili yako, na Mungu atatenda, na utakuwa na ushuhuda katika maisha yako. Sema amina. Washindi wangempigia Bwana makofi. Haleluya. Elia akajiombea kufa. Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hiyo ndio kitu ambacho nafundisha hapa. Duniani Elia ameomba afe kwa sababu ya waraka wa Yezebeli. Amepata confusion, life confusion. Na kinachosababisha watu waondoke kwenye kusudi la Mungu ni kuvurugwa kimaisha. Naweza ukavurugwa na watu mpaka ukaondoka kwenye kusudi la Mungu. Ni maombi yangu, haijalishi umevurugwa namna gani, lakini kusudi la Mungu lisimame kwenye maisha ya kwako. Washindi wangesema amina kwa makofi mengi. Haleluya. Nisikilize, kwa sababu leo katika mahubiri haya kuna watu ambao mmeshatoka kundini mwa Mungu na Mungu awarudishe kundini. Urudi kwenye plani ya Mungu. Hakuna umri wa kurudi kwenye plani ya Mungu. Hata Sara na Ibrahim walipokwisha kuwa vikongwe bado walirudi kwenye plani ya Mungu na yakatendeka, na leo kukawa na ushuhuda. Ninakuombea hata kama ulishatoka kwenye plani ya Mungu, Mungu akurudishe kwenye, oh my God, inua mikono yako, pigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Hapa nataka kusema nini? Biblia inasema Elia, excuse me. Hallelujah. Pigia tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Biblia inasema Elia Akajiombea afe, kinyume cha mpango wa mbingu. Dunia inataka duniani Eliya anataka kufa. Mbinguni Eliya kwenye kitabu chake cha mwenendo wa maisha, mwelekeo wake, rada za mbinguni zinazoongoza maisha ya Eliya zinasoma wanadamu wote watakufa isipokuwa Eliya atakufa, atanyakuliwa kwa magari ya moto. Umeshaona unavyotofautiana na unavyopishana na gari ya mshahara? Hebu mwambie jirani yako, mara ngapi umepishana na gari ya mshahara? Kwa viasira hasira vyako hivyo. Yaani mbinguni Eliya hawaoni sanda yake, hawaoni jeneza lake, hawaoni kaburi lake. Your will be done on earth as it in heaven. Mapenzi yako yatimizwe huko mbinguni kama hapa duniani kama huko. Sasa sikiliza sawa sawa. Maroho ya kichawi ya Yezebeli yalinyang'anya taswira ya Eliya ndani yake ya kujiona kuishi milele bila kufa. Alafu wakampandikizia liroho la mauti. Huyo ni Eliya. How about you? Nataka nikuulize swali, wewe ni wewe? Wewe ni wewe? Au dunia, ulimwengu na shetani amegeuza maisha yako? Wewe ni wewe? Sasa nataka nizungumze taratibu hapa unielewe sawa sawa. Mbingu zimemwandikia Eliya kutokufa. Ndani yake ana uzima mkubwa wa ajabu. Sababu ile anasema Eliya alienda akampaka mafuta Elisha. Elisha akawa nabii. Eliya akanyakuliwa, hakufa. Lakini alikuwa anajiombea kufa. Dunia ilishapandikiza mauti. Roho za kichawi zilishapandikiza mauti. Mbingu hazina mauti. Oh my God. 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 Labda nizungumze hapa unielewe sawa sawa. Akampaka mafuta Elisha akawa nabii mahali pake. Eliya akanyakuliwa kwa magari ya moto. Anointing ya vazi lake lilimdondokea Elisha. Si kwa kumwekea mkono, nguo tu, nguo ya Eliya ilimdondokea Elisha. Elisha akatembea na upako, akamfufua mtoto wa mwanamke Mshunami. Ndani ya Eliya kulikuwa kuna uzima kwenye nguo yake. And powerful. Alikuwa na nguvu ya ajabu iko ndani, lakini dunia imemvuruga kiwango cha kujiona nothing. Na mimi nataka niwaambie, kuna watu wana uwezo hapa, wameketi hapa. Kuna watu wana uwezo wako hapa, na watu wana uwezo. Mbingu zinauona uwezo wako, lakini dunia imekuletea mashaka. Ni maombi yangu hivi leo, ule uwezo wa kimbingu uwe juu yako. Hata kama umelirogwa, hata kama kuna mchawi alishakuroga akafa hajakufungua, acha leo ufunguliwe. Wako hapo watu wachache hapa wanaosema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Inua mkono wako, mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe, sema haleluya, haleluya. Wapo akina Eliya waliolala chini ya mretemu hapa. Wapo wafanyabiashara kwa umerogwa na maneno ya watu na chuki za watu, umekatishwa tamaa, umejeruhika, uko chini ya mretemu, unajiambia tu na nife na nife, ufi. Kwa neno hili tunataka uishi kusudi la Mungu kwenye maisha ya kwako. Lazima kusudi la Mungu litimie. Aliyekuwa anakusubiri Yezebeli, aliyekuwa anamsubiri Eliya afe, hakuwahi kuiona mauti yake. Lakini oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ninasimama hivi leo kusema hata wale wanaosubiri mateso yako hawataona hayo mateso yakitokea. Hawataona huo msiba ukitokea. Hawataona ukifukuzwa kazi. Hawataona ukiaibika. Hawataona watoto wako wakiharibika. Wako wapo watu ambao wananielewa hapa? Hawataona biashara yako ikifungwa.
Hawataona ukiumbuka hapa mjini. Wapo watu wamekuroga kwa maneno, kwa chuki, wamekukatisha tamaa, wanataka umangemange. Hautamangamanga kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema hatutamangamanga? Inua mkono wako, piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Watu washafikiri utamangamanga, au mangimangi mtu hapa. Leo ni rogate. Leo ni rogate. Leo ni rogate ya kwako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema amina? Eliya akanyakuliwa bila kufa, lakini dunia ilikuwa imeshamwambia akilala naona kufa kufa, we lazima ufe. Nani kasema? Yezebeli kasema. Watu wanakutengenezea maisha feki hapa duniani. Wapo watu waliotengenezewa maisha feki hapa duniani. Na maombi yangu kwenye madhabahu hii, kila maisha feki unayoishi tunayafuta kwenye ulimwengu wa mwili, tunayafuta na kwenye ulimwengu wa roho. Tunaamuru maisha yako original. Wako wapi watu wa OG wanaosema lazima yale maisha yangu original? Oh my God, oh my God. Wako wapi watu ambao wanasema maisha yangu original? Kama Mungu amekuumbia mfanyabiashara na uwe, kama Mungu amekuumbia elimu na uwe, kama Jehova amekuumbia furaha na iwe, kama wewe ni mwanamke na iwe, kama wewe ni mwanaume na iwe, kama ni ndoa na iwe, hautaishi maisha feki kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Inua mikono yako, mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Hautaishi maisha ya kutengenezwa. Oh my God, maisha ya kutengenezwa na mwanadamu tunayakataa, tunaamuru yale yaliyotengenezwa na mbingu na yaje juu yako. Wako wapi watu wanaoelewa hapa, wanaosema maisha yangu yaliyotengenezwa na mbingu? Oh my God, hapa duniani kama huko, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uwe na hakika mwanadamu anaweza kukutengenezea maisha feki. No matter the anointing you have, no matter the education you have, no matter the position you have. Mwanadamu achana naye. Mwambie jirani yako achana na mtu. Anaweza kukutengenezea maisha yasiyokuwa ya kwako. Watu wametengeneza maisha. Ninasimama hapa nasema maisha yote uliyotengenezewa na watu leo tunayafuta kwa damu ya Yesu. Tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yale maisha Mungu aliyokutengenezea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea tena kwa jina la Yesu. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Mamlaka za kibinadamu zinaweza kukutengenezea maisha feki na unateseka na mamlaka. Ni bosi kasema, ni mkubwa kasema. What? Jitafute ujipate. Jitafute ujipate. Jitafute ujipate. Wewe ni wa thamani kuliko mwanadamu aliye pamoja na wewe. Wewe ni wa thamani kuliko bosi wako. Wewe ni wa thamani kuliko mamlaka iliyokutuma. Wako hapo watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Halafu pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ninawaambieni tena, watu ambao ni magiant, watu ambao wana uwezo, wameketishwa chini na watu na mamlaka. Tumekuambia, tumekuambia. Mwingine ni yeye anajidai kusema mamlaka imesema. Wewe ndio umesema, Yezebeli mchawi, wewe. Watu ready made life, maisha yaliyotengenezwa na mikono ya wanadamu, yaliyo tayari yametengenezewa hapo, ukawekwa. Na mimi nawaambieni kwa uchungu wa roho yangu, ninaona watu ambao mmetengenezewa maisha na watu, majirani, maadui kazini, waliokujeruhi, waliokuroga, waliokwenda huko na huko kwenye mauchawi, wakakuapiza, wakachimba makaburi, wakakufunga. Maisha ya watu kwenye maofisi ndio kuna watu wanatengeneza maisha ya wengine. Usiombe.
Kwenye ajira huko usiombe. Unatengenezewa maisha na mkono wa mwanadamu. Elia aliyekuwa powerful, a very powerful person. Mungu aliyetuma malaika siku zile kwa Elia, Mungu aliyenituma kuwa mchungaji wenu, wale malaika waliosababisha, walioshuka na maisha ya Elisha na maisha ya Elia kutoka mbinguni, hao malaika na waje juu yako leo wakupe maisha mapya. Si kama kuna watu wanaonielewa. Swala la maisha original, lazima mbingu zitume mwakilishi kutoka mbinguni. Hey, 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 hey. Elia akiwa amejilaza chini ya mretemu, malaika akatoka mbinguni akasema, no, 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 hii ni fake life. Elia, huku unakotabasamu na kujitengeneza kukaa kwenye geneza upendeze wakati wa kuagwa, it is nothing. Haitokani na Mungu. This is not original, this is fake. I'm here to tell you, nimetoka mbinguni kukuletea habari njema ya kwamba kula ugali wakisukuma. Oh! Ninaomba mbingu zihusike kwenye maisha yako leo. Wako watu wachache hapa ambao wanaelewa sawa sawa. Mbingu zihusike kwenye maisha yako. Mbingu zipasuke, mbingu zishuke, mbingu zikufunike, mbingu zitume mwakilishi wa umoja wa serikali ya mbinguni. Jamhuri ya Muungano wa mbingu za mbingu utume mwakilishi leo na wala sio kesho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Hallelujah. Ambia Elisha, this is not you. Wewe sio hata kidogo. This is not you. Wewe sio mtu wa kufa. Unakufa nini? Hapana. Leka njikufie tu mwanama. Acha niende, acha niende, acha. Uende wapi? Kwenda unaenda. Unataka kwenda kwa design gani? Acha nizikwe. Acha nife. Ambia hufi, kula ugali wa Kisukuma. Mbingu zimeamuru ugali, Yezebeli ameamuru ufe. Mbingu na Yezebeli, mechi ilichezwa, Yezebeli akaanguka akafa yeye, lakini mbingu zikasimama. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Waliofikiri watakuwa watakufa wao, lakini bado mbingu zitakutetea na neema ya Mungu itakuwa pamoja nawe. Waliofikiri utashindwa watashindwa wao, lakini mbingu zitakutetea. Ulitakalo lifanyike mbinguni. Namwambia Mungu hivi leo, kama kuna jambo ambalo linafanyika kwenye maisha yako lisilotoka mbinguni, kama ni la mwanadamu, ikiwa la Elia lilibatilishwa, na la kwako libatilishwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisikilize juu ya giant, sleeping giant. Sleeping giant, watu wenye nguvu walioshikiliwa na mikono ya wanadamu. Elia ni mmoja wapo. Pamoja na anointing, mkono wa mwanadamu ukakugandamizia pale. Elia akufa, alinyakuliwa kwa sababu mbingu hazijaona mauti ya Elia. Hakuna kaburi, kuna makaburi mengi duniani, lakini kaburi la Elia halipo, mbingu hazioni. Biblia ninayosoma inaniambia akaja akanyakuliwa na magari ya moto, msafara wa magari kama ya rais. Yaani Elia anawaza jeneza, mbingu zimeshaandaa magari yake. Sema jamani, huyo jamaa anataka kufa wakati huku mbinguni magari yake yako hapa ya moto. Magari original, magari yanayoeleweka ya moto ya kupaa, magari. Na ndiko ambako Biblia inatamka magari ya moto kutoka mbinguni. Magari yake hapo, injinia wake wa mbinguni ametengeneza magari ya kwenda kumchukua Elia. Ambia injinia, magari yako tayari, yako tayari. Engine umetest kila kitu sawa. Kila kitu, gearbox kila kitu. Madereva sawa. Wewe umebadilisha, umeweka carpet nyekundu sijui ndio. Siti ziko vizuri ndio. Elia oi rua choko jutango imbeka nyanga makaburi kio. Mbingu zinaona vingine, Elia duniani ana act vingine. Unajua what happened? Wanaangalia magari wanasema hapana. Huyu jamaa haelewi. Hebu malaika kamwambie usihangaike naye mambo mengi, shuka na ugali. Wakashuka na ugali. Ninakuombea malaika washuke na ugali. Pika ugali wa Kisukuma, haleluya. Huyo Elia akanyakuliwa na magari ya moto. Alafu vazi lake likamdondokea Elisha. Elisha akatembea na nguvu ya upako ule, akafufua mtoto wa mwanamke Mshunami. Elisha akafa. Hakuachia mwingine zile nguvu, akafa.
Miaka 100, miaka 200 plus baadaye, kwenye kaburi la Elisha, kwenye kaburi la Elisha, mtu mmoja mwanajeshi amevaa kijeshi kama mapolisi hapa, akatupwa kwenye kaburi wakati wa vita. Ghafla alipogusa ni maiti, maiti, maiti iliyooza ilipogusa mifupa ya Elisha, ghafla ile maiti ikainuka, ikasimama, ikatembea. Anointing kutoka kwenye nguo ya Elisha, ya Elia aliyekuwa anataka kufa. Sasa mimi nataka nikuambie hapa, hivi una nguvu kiasi gani ya hela ndani yako? Una nguvu kiasi gani ya utashi na ufahamu ndani yako, na umezuiliwa na mikono ya mwanadamu? Wengine mmezuiliwa kwenye ndoa, hivyo una mtu anakukatisha tamaa kila siku, we hovyo, we hovyo. Mwambie hovyo alimchumbia hovyo, lakini katika hovyo we ndio hovyo zaidi. Yaani we hovyo mno mpaka kuja ukaoa hovyo. Kuna hovyo kama wewe utoke kwenu kuja kufuata hovyo, we ndio hovyo kweli. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya! Sasa nataka nikuulize, mimi mahubiri ya leo nataka nikuamshie hasira. Mimi siko hapa kukufariji, niko kukuamshia hasira ya kwamba maisha haya unayoishi ya kwako. Hebu mwambie jirani yako, umeonaje ya kwako haya? Huyu dada akasema sio yake. Eti dada, umekataa sio? Dada mmoja pale kakataa tu akasema, ah, sio yangu haya, mimi nayaona kabisa sio. Ninakuombea ukishajua sio ya kwako, tunapoingia kwenye maombi, wale malaika wale walioshuka siku ya Elisha, siku ya Elia, na washuke juu yako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangepiga pigie Jehova vigelegele. Haleluya! Lakini mbingu zina connection na mbingu zinahusika kutuma malaika kuwainua watu ambao wamevurugwa na maisha haya. Na ni maombi yangu malaika waliomhudumia Elia na waje juu yako. Mtu mwingine wa pili nataka kuzungumza kwa haraka ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu alipofika Gethsemane naye akavurugwa. Amekuja ni mwana wa Mungu, amekuja kwa assignment moja kulianzisha kanisa. Alimwambia Petro waziwazi ya kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Lakini watu wakamtisha, maisha yake yakasheka. Sasa unapozungumza nasema watu wanaoondoka kwenye hali yao ya kuwa wao sio wanyonge. Nimemtamka Elia, very strong person kwenye Agano la Kale, lakini Yesu kwenye Agano Jipya. Nafasi haitoshi, ningezungumza hata Petro aliyesema sijawa ngilele, yaani kumuona huyo Yesu hata kumsikia. Yaani hii ngoma mbinguni Yesu hau ya nini hapa duniani kochie hano enda hukunyu. Yaani ukipona hapa umeenda uzeeni. Hebu kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa. Na mimi nakuombea uende ukiwa wewe. Petro, Yesu amemwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Petro, asante Yesu. Petro akasimama saa zile dakika chache kabla Yesu akamwambia, mimi sikuachi, nina upanga hapa, nitaleta varangati vibaya mno. Yesu akafikiri labda kama anamtania. Wakati walipokuja wale kumkamata, akaonyesha advertisement, kachomoa chap, kaondoka kwanza na sikio la house girl kwanza wa kuhani mkuu. Chap, kumuonyesha how serious am I. Namna gani niko serious kuhakikisha kwamba mimi ni Petro. Yesu akachukua sikio akalirudisha. Si alikata sikio la mwanamke? Na aliyemsababisha akane mara tatu ni mwanamke. Na ni house girl vile vile. Alikuwa kijakazi, si ndio? Alikata sikio la house girl, na aliyemuondoa kwenye position ni mwanamke, house girl yule yule. Akamwangalia anaota moto. Na hapo ndipo ambapo ukishaona mwanaume anaota moto na wanawake, ujue kuna tatizo jingine linakufuata hapo hapo. Wasoro wao damu ronawaka. Chao kisale. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Akiwa anaota moto, yule kijakazi house girl akamwambia, huyu naye Ni mmoja wapo. Hey, Petro akamwambia hapana, sijawahi hata kuona wala akamwambia ni hata unapo hapana hapana hapana, wala unaloongea silijui. Ameondoka kwenye position yake. Mbingu zinamfahamu. Petro anajikataa. Kesho yake na kesho kutwa akaamka akaenda zake kuvua samaki, akarudi kwenye shombo la samaki. Yesu akaenda akamfuata kwenye ziwa la Tiberia, na malaika several wakamtokea Petro, lakini Petro alirudi kwenye position. Leo kuna kanisa ambalo Petro ndiye alilianzisha, na mpaka kesho kwenye ramani ya uso wa nchi ya dunia kuna kitu kinachoitwa St. Peter, kule Vatican City, St. Peter, ambako Mungu ameruhusu Petro aweke alama ya daima. Na mimi ninakuombea hapa duniani haufi kibudu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema haleluya, pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Wanaojionea shaka, wanaojioneaga shaka sio watu wapuuzi. Ukijiona unajionea shaka, wewe ni strong. Ndio maana unaweza ukajionea shaka. Lakini mtu mwingine ambaye ni mpuuzi hawezi kufanya hivyo. Katika kitabu cha Luka ule mlango wa 22 mstari wa 44 mpaka mstari wa 40 mpaka wa 44. Luka ule mlango wa 22 40 mpaka 44, Biblia inasema hivi: Na Yesu akaenda Gethsemane. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akatokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Huyu ni Yesu, giant person. Lakini alipofika mikono ya Mafarisayo na Masadukayo na wanadamu wakamjengea mashaka, akasema no, kikombe hiki kiniepuke. Lakini maombi aliyoomba ndio yale ninayofundisha leo. Your will be done on earth as it in heaven. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yesu aliomba, malaika akashuka kutoka mbinguni, mwenye faili na ramani ya maisha ya Yesu na wajibu wake duniani. Malaika akamtia nguvu. Malaika mara mbili, wakati wa Eliya na wakati wa Yesu. Ni maombi yangu malaika wahusike. Na siku zile ninajiulizaga kama Yesu angeomba kikombe kimwepuke asife kwa njia ya msalaba, leo kanisa lingekuwa wapi? Kusudi la Mungu lingetimiaje? Mapenzi yako ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo kuna watu wachache ambao wanaishi kwenye, hawaishi wao, na sikuhukumu, kwa sababu dunia ina uwezo na ulimwengu una uwezo wa kukusukuma out ukatoka kwenye maisha ya kwako. Mimi nitatoa mfano na ushuhuda wa watoto wangu watatu tu. Nimalize nikuombee uondoke zako kwenu. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Bryson. Huyu mwanangu Bryson anakaa Arusha. Sasa nimekuwa naomba naye, anashiriki na mimi ibada za masifu ya asubuhi na jioni. Akafungua kampuni yake fulani hivi, akafanya biashara, akadhulumiwa, akapoteza, akakata tamaa, akatenda, akajenga na nyumba karibu ahamie, ikaonekana ni uwanja wa jeshi huko Arusha, nyumba ikanyang'anywa. Akakata tamaa ya kufa. Kwa hiyo akatafuta appointment na mimi. Kwa bahati mbaya sana sikuweza hata kupata nafasi ya kukutana naye. Nikawa namuombea tu online. Ananiambia hapana father, mimi nataka nikutane na wewe live. Nikamwambia sawa. Akaja Dar es Salaam akiwa amekata tamaa, ana madeni nusura ya kukimbia mji wa Arusha. Hajalipa mishahara, serikali, TRA, kodi za serikali hajalipa. Yaani amevurua kampuni imeisha. Akaja hapa Dar es Salaam. Akanipigia simu. Nikamwambia mimi niko shamba, niko shambani napalilia miogo yangu Bagamoyo. Sipo hata huko Dar es Salaam unakonipigia simu. Akaniambia nakuomba uniruhusu tu father. Nikamwambia mimi nikiwa shamba ukija na kukabidhi jembe. Ananiambia nitakuja. Kwa hiyo akaja. Tukakutana kule shambani. Nazungumza naye huku nalima na yeye ana jembe. Baadaye tukakaa chini ya mwarobaini. Akanieleza maisha yake na alivyokata tamaa.
Nikamwambia kwa hiyo sasa hivi, akaniambia mimi nimesomaga, nina degree ya chuo kikuu, nimekuja na CV zangu, naomba sasa unitafutie ajira. Nikamwangalia, sikuona kuajiriwa ndani yake, ila niliona yeye kuajiri watu wengi. Nikamwambia wewe sio kwenda kuajiriwa, umesoma ili kusaidie, kwa hiyo unayofanya na kampuni uliofungua, sioni wewe ukiondoka hapa. Akaniambia hapana father, hujui nina matatizo. Nikamwambia matatizo yapo, lakini na mwenye kuondoa matatizo pia yupo. Kwa hiyo nikamwambia piga magoti nikuombee. Nikamwombea. Baadaye nikapata nafasi ya kumfanyia economic counseling pamoja na hizo spiritual counseling, lakini kipekee zaidi economic counseling. Kakaa naye kumfanyia ushauri wa kiuchumi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tukakubaliana. Baada ya hapo nikamwombea, akarudi Arusha. Mwezi wa kwanza akaniambia mwezi huu ndio kabisa ndio matatizo yameongezeka, ananiorodhesha. Nikamwambia bado. Akaniambia mimi nafikiri niuze kampuni. Nikamwambia hakuna kuuza. Lakini kusummarize hizi habari ninavyozungumza na wewe hapa, mwaka jana mwishoni kampuni yake imepata tenda na wamesaini tenda na kulipwa na kuingiziwa kwenye account, yani bila masharti, bilioni 15, bilioni 15. Na ni miradi mojawapo ya serikali. Baadaye akaja akaniambia nimeshangaa, ninaona kama sasa ninaanza kuwa mimi. Nikamwambia wewe ndiwe ulivyotakiwa kuwa. Kwa hiyo nikamwombea, nikambariki, na baadaye akaanza kufanya kazi. Yaani yule aliyekuja hapa na matatizo akaenda sijui South Africa, manake anatakiwa kuzunguka nchi nzima hiyo project yake, anahitajika magari makubwa ya 4x4x4. Magari gani mimi sijuagi aina za magari, mimi najuaga aina za nyumba. Akaleta hapa magari akayapanga hapo nje. Mwinjilisti uliyaombea yale magari ya yule jamaa, unakumbuka? Tena hata nilikuwa sipo. Mwinjilisti aliombea pick up mengi mengi alileta hapo nje. Mengi, unaombea kama unaombea nyanya. Aliyeombea ni mwinjilisti huyo hapa. Lakini jamaa alikuwa amepinda kama dawa ya mbu. Wanadamu walishamnyang'anya maisha yake wakampa fake. Mungu akurudishie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, sema amina. Na mwanangu wa pili anaitwa Michael Kaduma. Yeye alikuwa na madeni. Alikuwa Tunduru, Njombe, amefilisika vibaya, madeni ya kufa mtu. Aondokeje huko Tunduru na huko Njombe? Hana hata nauli ya kutoka huko kuja Dar es Salaam. Aliishia kwenda kuomba lifti kwenye semi trailer. Akaletwa mpaka Dar es Salaam, akashukia huko Tabata huko. Mzigo ukashushwa, hana pa kwenda, amekuja hivi. Lakini alikuwa ananisikia kwenye YouTube nafikiri huko kwao huko Njombe. Akatafuta kanisa break ya kwanza hapa. We ni mtu amekuja hana begi. Amekuja na semi trailer, hajaoga, kikwapa cha hali ya juu, akaja hapa. Mchungaji Kimaro, nimekuja. Nilipomwangalia akanambia naomba kuzungumza na wewe, naomba leo leo. Sasa tulikutana tu hapo nje, nikamsikiliza kwa muda. Baadaye nikakaa naye, nilipomwangalia nikaona ana kitu kikubwa, lakini ana matatizo lukuki. Nikamwambia wewe usirudi. Na hapa Dar es Salaam usiondoke. Maana yake amefika hana pa kwenda, hana pa kulala, hana chochote. Nikamwambia kusudi la Mungu kwenye maisha yako litatimia. Ananieleza alivyofitiniwa na wanadamu, alivyowapa watu hela, walivyomrusha sijui watu. Nikamwambia lakini bado ninaona kuna kusudi la Mungu. Akakaa hapa, kazungumza naye, tukamsaidia. Lakini nikamwambia huyo jamaa aliyekuleta ana chumba hapa? Akaniambia anacho. Una simu yake ndio mpigie. Akampigia akamwambia bwana, oya mimi nakuja kulala tena leo kwako. Yule jamaa akawa Mungu ananiambia njoo, lakini siko poa sana, lakini mahali pa kujilaza hutakosa. Akakaa pale. The following week akaja kwenye ibada ya Morning Glory, namsikiliza, namwambia una taaluma gani? Ananiambia mimi nina uwezo wa kusafirishaji, si kitu gani kitu gani. Tukaanzia hapo. Bahati nzuri akakutana na watu huko Tabata na nini. Yaani hivi na hivi akajiingiza kwenye kampuni. Nikamwambia fungua kampuni ya usafirishaji. Hana hata hela. Lakini nikamwambia fungua na uanze kutafuta kazi. Mungu akamjalia.
Ni miaka nafikiri wala haipiti miaka mitatu, miaka minne mitano iliyopita. Nafikiri hata miaka mitano labda miaka mitatu tu. Lakini ninavyozungumza hapa, wiki iliyopita alileta semitrela nyingine mbili. Mwaka jana alileta semitrela mbili za kwake. Juzi wiki iliyopita ameleta semitrela mbili. Sasa hivi ana semitrela 4. Sio za kukopa, sio mkopo, za keshi. Alafu na yule dereva aliyempa lifti amemwajiri kwenye semitrela yake. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Tena hata nilipokuwa naziombea niliona Frank akipiga picha, kama wale wanazo zile picha wanaweza wakaziweka huko, mkajionea mkamshangaa Mungu amefanyaje, mimi sijui. Jinsi Bwana atakavyoibadilisha taabu yangu mimi sijui, lakini kwamba ataibadilisha ninajua, tena ni kwa hakika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu alimfungulia biashara, akafanya biashara zenye tija, na Mungu akambariki kwenye maisha yake. Watu wanaweza kupoteza. Mwanangu mwingine na watoto jamani, mwanangu mwingine anaitwa Ernest. Nilikuwa mchungaji wa usharika wa Kariakoo. Na akaja akasikia nilikuwa na hiyo programu ya kuwasomesha watoto. Akaja akajiunga na watoto wangu wengine, akaniomba, baba, naomba ni receipt mitihani. Nikamwita ofisini. Nikamwambia, Ernest, umepata form 4, umepata ngapi? Form 4 nimepata division 4, sijui ya point 28, sijui 30, sijui kitu. Unataka nini? Nataka nikarisiti mitihani. Nikamuuliza, kabila gani wewe? Mchaga. Wa wapi? Mkibosho. Kaambia Mkibosho. Unakwenda kwa msomi. Kaona nikamwambia mwanangu Mkibosho hawezi kwenda kurisiti mitihani. Wewe kaanze biashara. Kaanze biashara. Akaniambia na mimi kweli ni passion yangu sana kufanya biashara. Nikamwambia ndani unajiona kusoma kufanya biashara? Akaniambia biashara. Na nikajua Mkibosho anataka kwenda kurisiti, Mkibosho amefeli. Anataka kwenda kurisiti. Nikampa 500,000. 500,000 nilimpa yule mtoto nikiwa mchungaji wa Kariakoo 2013. Lakini ninapozungumza hapa jamani, zile 500,000 yule mtoto amefanya nazo. Wengine nikawapeleka shule, yeye nikampeleka Kariakoo. Akaanza kununua kwa Wachina, anatandika huko barabarani, anasumbuana na migambo ya sokoni huko, ya migambo ya jiji hivyo. Lakini leo ninavyozungumza na wewe ana mtaji wa zaidi ya milioni 300. Ameoa, amejenga, amejenga Mbezi Beach, ana nyumba, ana apartment, ana mashamba, ana gari, ana maisha. Anakaaga Morning Glory kwenye hiyo city hapo kila siku asubuhi yupo. Yeye ni Mkatoliki. Leo yuko kwenye misa zao huko. Na ndio mtoto wangu pekee. Nimesomesha wengi, nimelea wengi, nimeshuhudia wengi, lakini mtoto wangu ambaye anajua baba yake anakulaga nini na anavaa nini ni huyo. Na ninambariki kwenye madhabahu hii, Mungu ambariki. Anahakikishaga kila mwezi kwenye koti langu hapa anaweka milioni kila mwezi. Sasa kuna niliowasomesha madigrii mengi, wao wananiandikiaga message tu karibu baada ya miezi miwili, miezi mitatu, I miss you, I love you. I miss you. I miss you. Yaani sisi baba zenu na mama zenu tumewalea, tumewasomesha, tumewatafutia maisha. Alafu unakaa mwezi mzima unaandika message eti I miss you. Miss ya bei gani? Mama, unajua nimekuwaza sana usiku huu. Niwaze basi hata na hela. Nimekuwaza. We, ukome huko. Naandika tu message nimekukumbuka. Umenikumbuka kwa bei gani? Na nikumbuka tu. Jamani, kumbukeni wale waliowalea, waliowatunza, waliowasaidia. Hata mimi nimesema nikifa, hata kama mwanangu huyo yuko China, nataka China na Dubai, wasubiri mpaka mtoto aje. Hakuna kuzika haraka haraka. Lakini hao wengine hata wasipokuwepo hamna shida yoyote, hamna maana. Hivi unasikiaga wazee wakisema mpaka mtoto wangu awepo.
Msije mkasubutu kuendesha ibada ya mazishi mpaka mwanangu aje. Unafikiri ni wa bure hao? Ni wa hela. Wanajua baba anachokula nini, wanajua mama anachokula Wewe unayetumisi utatumisi mpaka kaburini. Sore. Hata siku ya mazishi kutumisi kivyako vyako. Lakini kuna wale watoto wanaojua baba anatakiwa hospitali, baba anatakiwa mama anatakiwa umeme, maji, nyumba ipigwe rangi, kule nyumbani, kule kijijini, mama atunzwe, baba atunzwe, wazee waheshimiwe. Wapo vijana. Lakini wewe hapo umekaa na wigi lako, I miss you. We kuna cha kumisiana hapa. Tunataka tuelewe tunaishishije. Hebu punga mkono wako pamoja nami, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya! Kwani nakuombea hivi leo, maisha yaliyopoteza mwelekeo, Mungu alete mwelekeo. Na ninamaliza kwa maneno machache kabisa. Kuna vitu ambavyo duniani hauwezi kuchagua. That is the willing of God. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Kuna vitu ambavyo huwezi kuchagua. Kuwa mweupe au mweusi ni mapenzi ya Mungu. Kuwa mfupi au mrefu ni mapenzi ya Mungu. Kuwa mwanaume au mwanamke ni mapenzi ya Mungu. You will never change and you will never choose as well. Umejionea shaka kwa sababu ya weusi wako, umeanza kutumia mkorogo, lakini si kwamba mkorogo utaondoa weusi wako, unakuwa wa madoadoa tu. Kuna watu wanaonielewa hapa sawa sawa? Huko ni kuvurugwa. Huko ni kuvurugwa. Leo tunazungumza juu ya mashoga. Huwezi kuchagua kwamba uwe na sex ipi. Never. Na vitu ambavyo mwanadamu huwezi kuchagua. Umezaliwa mwanamke ni mwanamke. Umezaliwa mwanaume ni mwanaume. Boy, boy, girl, girls. You will never choose. Huwezi kuchagua. Ukianza kuona unaanza kuchagua, umejionea shaka. Huwezi kuchagua. Mapenzi yako yatimizwe. Your will be done on earth as it is in heaven. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kuzaliwa kuwa mwanaume hakutokei hapa duniani. This is the value of gender. Thamani ya jinsia haipo duniani, iko mbinguni. Na ukiwa duniani, you will never change it. Nilienda Marekani na nikakutana na watoto wa umri mdogo wa shule. Naambiwa, hi boy. Nasema, no, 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 I'm not a boy, even a girl. I have to choose myself. Nitakapofika miaka 18, niweke kiru mpaka afike miaka 18 ndio atakapochagua kama yeye ni mwanaume au ni mwanamke. Ndipo dunia ilipofika leo. Malezi ya kuambia watu huwezi kuchagua. Pia huwezi kuchagua familia ya kuzaliwa. You will never choose your mama or your daddy. Hata kama umezaliwa na lijitu likorofi, that is your daddy, that is your mommy. If you want, if you like. Kama unataka au hutaki, huyo ndiye baba yako. Na hauna mtu wa kujani, huwezi kumchagua baba yako, huwezi kumchagua mama yako. Walivyo ndivyo walivyo. Wamepinda kama dawa ya mbu, ndivyo walivyo. Wanaangalia namna gani vipi, ndivyo walivyo. Huwezi kuchagua baba, huwezi kuchagua mama, umezaliwa hivyo. That is the willing of God. Hayo ni mapenzi ya Mungu yasiyozuiliwa duniani. Sasa unaweza kuchagua baba yako. Yaani kwa mfano tungepewa nafasi ya ndio maana nasema hizi mnayosema ni haki za binadamu za kuchagua, sijui. Ungeruhusu watu wachague pa kuzaliwa? Woi. Kama kuna mtu angebaki kwao. Yaani sijui kama nani angebaki kule kwenu kule ambako hakuna hata mtu wa kupiga picha. Ungehamia mahali ambako pana Public figures, marais rais hivi humu ndani ndio ambayo unasema baba yangu ni president wa awamu fulani, mama yangu ni mama fulani. Ha? Unafikiri vile mama yako pale ambaye hajui saa. Usingetaka. Yaani hivi mimi kabisa nipewe uhuru wa kuchagua. Mimi ningechagua kule Marangu, kule Kondeni Matala. Njega suko. Na kichaa cha kwenda huko. Mimi ningechagua Washington DC. Alafu ningeambiwa chagua baba, ningeangalia president wa maana pale Marekani ambaye alikuwa na impact ya dunia. Ndio ningechagua ngoma hiyo niende kule kwao. Nikakae pale sebuleni hata niangalie mpira angalau kipindi kimoja cha angalau. Alafu nisikie hata li president kama lile linakuja linakuhug yani. Hello my boy. Are you okay? Ungejisikiaje? Alafu nakuta huko umezaliwa na libaba ambalo weka lete maji. Come on. Akikuita na tusi. Wewe ungekubali kuzaliwa humo? Wengine wangetafuta angalau wazaliwe kwa askofu. Mkuu wa kanisa Dr. Frederick Shaw ambaye kila siku maji umeleta mwanangu, hebu yaombe. Kuna mengine ukileta unada. Kama simama kwa miguu yako. Pigie Jehova makofi mengi. Hallelujah. Kwa dakika moja, muda wangu umeisha. Kwa dakika moja, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kuna watu waliozidiwa. Yaani unajua kuna ambao wako chini ya mretemo akina Elia ambao wanasema mchungaji usiniache. Yaani mchungaji, ninajiona kabisa si mimi haya maisha. Sio mimi hata. Wachache. Wengi wako China, Japan, Dubai, huko duniani tunawaombea wakiwa kule. Lakini wachache waliovurugwa kama Elia. Wachache, msije wengi, wachache. Wengine mbaki pale pale mlipo. Njoo hapa kwa haraka. I have to pray for you. Wale mliovurugwa. Wachache wanaosema maisha yangu mimi mara yamevurugwa na TCU, nimepewa degree. Nimepewa degree yangu. Nataka niombe kwa ajili yako kwako. Kwa uchache, wachache tu. Wachache tu. Wachache tu waliovurugwa, wachache ambao wako chini ya mretemo na wamekuja kwenye ibada hii basi tu, lakini siku hii ya Rogate unataka kitu kifanyike katika maisha yako. Njoo haraka, njoo upesi tu. Wale wachache, wengine mbaki kule kule tafadhali. Nitawaombea mkiwa kule. Inua tu mikono yako juu. Funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya Rogate. Mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, na ulitakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Ninaomba rehema, e Bwana, ikiwa nimejionea shaka au nimekata tamaa na nimeishi maisha yasiyo ya kwangu, leo e Mungu wa rehema, uliyetuma malaika siku za Elia na siku za Yesu Kristo, yule malaika wa wakati ule na wale malaika waliokuja katika nyumba ya Ibrahimu, wakayaondoa mashaka ya Ibrahimu na Sara, wakaondoa mashaka ya Elia, wakaondoa mashaka ya Yesu Kristo, wakaondoa na mashaka ya Petro mle gerezani. Ninasimama hivi leo kwa damu ya Yesu, mashaka ya kila namna ambayo nimejionea, ninavunja roho za mauti na mateso na uharibifu na laana kwa damu ya Yesu. Oh, ulitakalo kwenye maisha yangu na lifanyike, e Bwana, hapa duniani kama huko mbinguni. Ikiwa kuna mikono ya watu, mawazo ya watu, maneno ya watu, mateso ya watu.